Ujio wa Himid Mao Mkami, asilimia ngapi unawapa kwa hichi ambacho wanakifanya sokoni?
No, mi nadhani wanafanya usajili mzuri. Na hapa kama ningekuwa mwalimu nasahihisha mtihani ningewapa so far asilimia 75. Lakini pia tunapaswa kukumbuka kwamba haujakamilika bado usajili. Nadhani tumeona sehemu ndogo sana ya kile ambacho wamepanga kukifanya. Tusubiri mpaka wakati ligi itakapokuwa inaanza, pale ambapo tutakuwa na full squad kwamba Azam amemsajili huyu, ameondoka huyu, hapo ndio tutapata picha halisi. Of course bado kuna issue kwa mfano ya Faisal, atabaki ama ataondoka. Kwa mfano ikitokea kwamba wamemsajili Himidi, alafu ikatokea kwamba kama hivyo Aishi tayari yupo, alafu na Faisal naye labda akabaki kwa yale ambayo yanazungumzwa, kwa sababu bado ana mkataba mwaka mmoja na klabu. Nadhani Azam watakuwa moja kati ya favorites wa kubeba ubingwa wa ligi msimu ujao, kwa sababu kwanza una collection ya kutosha ya wachezaji wa ndani, kwa sababu unapomzungumzia Aishi, unapomzungumzia Faisal, unapomzungumzia Himidi, unazungumzia senior professionals ambao wanacheza kwenye national team, yani ni wachezaji wa kutegemewa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Combine that with wachezaji ambao ni bora ambao wanasajiliwa, and una kikosi shindani. Na katika hali ya kawaida ligi yetu inakuwa bora sana kama una timu nne ambazo zina uwezo wa kusema kwamba sisi tunawania ubingwa wa ligi na zikawa taken seriously, kwa sababu katika hali ya kawaida hata Singida they have to be taken seriously. Ni wao tu wana changamoto zao zile ambazo tunazijua baadhi yetu, lakini ukweli ni kwamba they have a squad ambayo inatosha kuwa serious na kuwania ubingwa wa ligi. Na sidhani kama mtu kama Miguel Gamondi amekwenda pale akiwa hajui anakwenda kufanya nini, na sidhani kama amekwenda pale kusaidia watu. Definitely is there to compete, labda shida zingine zijitokeze mbele ya safari. Kwa hiyo you have four teams ambazo zinawania ubingwa, alafu labda kama timu hizi zingine mid table zikijifunza kutoka kwa JKT jinsi ya kuzipa challenge hizi timu kubwa, finally we might have a league ambayo tunaweza kusema kwamba yes, sasa ligi yetu ni bora katika ubora ule ambao unakata cross. So far ni ubora ambao umegawanyika kwenye baadhi ya maeneo. Una Kariakoo teams ambazo zina ubora wao, zimejijengea kipande chao. Una Azam kajijengea kipande chake, una Singida kajijengea kipande chake, alafu kutoka hapo una hii taya ya kina Azam, kina Mashujaa, kina Tabora, ya kina JKT, Mashujaa na Tabora na everybody else baada ya hapo. Kwa hiyo kwangu mimi ndoto hasa ile ambayo naiota ni kuwa na ligi proper ambayo ina washindani ambao msimu unaanza wanawania ubingwa wanne na wanakuambia kabisa kwamba tunawania ubingwa and you take them seriously. Hicho ndio kitu ambacho tunahitaji kuona kwenye mpira wetu.
George Magunga, kwa hicho ambacho amekisema kamanda kwamba anaamini Azam wako kwenye njia sahihi sana ya sajili ambazo wanazifanya, msimu ujao wanaweza wakamaliza kwenye nafasi mbili za juu kwa jinsi ambavyo kitu ambacho wanakifanya sokoni, kwa sababu kila siku tumekuwa tukizungumza juu ya nafasi tatu, nafasi tatu, lakini haiwezekani kumaliza nafasi mbili za juu pia.
Unajua usajili peke yake hauifanyi timu yako kuwa bora na shindani. Kuna vitu vingi vinahitajika na ili kupata timu ambayo ipo sawa sawa na inaweza kuleta ushindani kwenye ligi husika, kwa sababu unajua Azam wanafanya maboresho kwenye timu yao na ni kama wana introduce utamaduni mpya ndani ya timu, kwa sababu makocha waliopita baadhi na kocha aliyokuja sasa hivi ni makocha tofauti kabisa kiufundishaji. Lakini pia naamini hata kwenye baadhi ya sajili ambazo hata yeye pia atakuwa amependekeza ni aina ya wachezaji ambao anaamini watakuja na kuja kubadilisha kitu ndani ya timu. Wakati hao wanajiboresha, kumbuka hata wengine pia wanafanya maboresho kwenye timu zao. Tukipima ubora wao, kwa maana Simba, Yanga na Azam, kwa kutumia takwimu za msimu huu ulioisha, Simba na Yanga kiubora walikuwa juu zaidi ya Azam. Kwa kama walikuwa juu zaidi ya Azam na bado wanafanya maboresho, maanake Azam atakuwa na kazi kubwa ya kufanya. Moja ni kufikia pale ambapo wale wapo, lakini kujaribu kuwa beat, kwa maana kwenda juu zaidi yao majianti wawili, na kuna hiyo kazi ya kufanya. Lakini kingine ni kujaribu kutengeneza miundombinu iliyokuwa bora kiutendaji ndani ya timu, and then wanaelewa ni kwa nini kuna baadhi ya matokeo wanayapata, kwa maana matokeo yasiyoridhisha zaidi. Hizo changamoto wanazijua wao ndani ya timu.
Lakini miundombinu ambayo umeisema ni ipi?
Miundombinu chanya ni kutengeneza mawasiliano mazuri baina ya idara tofauti tofauti ndani ya timu. Kutengeneza timu ambayo inapita njia moja, wanaongea lugha moja na wanashirikiana katika kila jambo, na wanapaswa kuamini pia kusajili wachezaji waliokuwa na ubora, kuleta kocha aliyokuwa bora. Inawezekana pia usianze tu kupata matokeo mazuri moja kwa moja. Kuna kipindi unaweza usipate matokeo ukapitia nyakati ngumu zaidi. Kwa hiyo ni baadhi ya vipindi ambavyo bado still wanatakiwa kuwa pamoja na kushikamana, kwa sababu siamini kama safari yao ni inaweza kawa nyepesi kiasi hicho. Safari yao ni ngumu kwa sababu unaelewa kwa kocha tu aliyokuja ni kitu gani wanakihitaji Azam. Hawahitaji kutoka hadharani na kusema kwa bwana sisi tunahitaji moja mbili tatu, lakini kwa sajili ambazo anazifanya kocha ambaye anakuja, unaelewa tu ni Azam ana target kitu gani. Na kitu kingine, misimu kadhaa iliyopita nyuma, Azam amekuwa akifanya sajili ambazo kila mtu akiangalia anatoa big guess.
Anatoa, yeah.
Hiyo unanielewa kwamba Azam anafanya usajili mzuri, lakini usajili mzuri pia unatakiwa kuendana na utendaji bora wa kazi. Hawa wachezaji watawajibika vipi ndani ya uwanja, mwendelezo wao utakuwa vipi ndani ya pitch, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinawaangusha Azam ni mwendelezo. Kuna wakati wanaweza ka strike mechi tano sita na kwa kupata alama tatu and then baadaye wanakuja ku slow down, na kipindi ambacho wanakutanaga na ugumu ni kujaribu kutana tena kwa mara nyingine na kuanza kupata matokeo chanya katika mechi mfululizo. Kwa hiyo kama wanahitaji kucompete, wanahitaji kushindana nje na ndani, ni kujaribu kuwa na uvumilivu katika mradi wao, lakini pia kuangalia namna gani wanaweza kumsupport mwalimu nje na ndani ya uwanja. Na kingine ni inabakia kwa wachezaji giza, kwa sababu mwalimu atafanya kila kitu, uongozi utafanya kila kitu. Azam anatakiwa kushape mentality, mitazamo, akili za wachezaji, kuwa na njaa, na hiyo ni kazi ya mwalimu. Kwa sababu ukitengeneza mentality kwa wachezaji wakawa na mtazamo chanya, ni jambo jepesi tu kuona utekelezaji pia unakuwa katika viwango vya hali ya juu. Na waga watu nafikiri hata kwenye Joga Bonito weekend nilikwambia hapa kwamba mwalimu kutaka kujua timu yake namna gani inamuelewa moja kwa moja. Issue sio tu utekelezaji ama namna gani timu inashinda ama namna gani timu inapata matokeo, ni ile behavior, tabia za wachezaji. Wachezaji wako wana tabia za aina gani, wana mentality za aina gani. Kwa hiyo wakianza kufanikisha kwenye hilo eneo, maybe wanaweza kupata mafanikio zaidi. Na kuna mtu aliniambia kwamba utofauti wa Azam na hizi timu ni pressure nje ya uwanja. Kuna timu si, of course ni muhimu pressure nje ya uwanja, lakini wenyewe Azam wanaweza kujitengenezea au mazingira ya pressure wenyewe kama taasisi kwamba ili tufanikiwe, kwa sababu haiwezi kuwa swala la siku moja kushawishi washabiki milioni 2, milioni 3 kuwa nyuma yao, unanielewa?
Yeah.
Hata kama wana washabiki wachache, ni wao wenye jukumu la kutengeneza mazingira kwamba jamani, tusiwaruhusu wachezaji kufanya kazi wakiwa over stress, at least wawe under pressure, under stress, yani kuwa kuna huo msukumo wao kufanya vizuri, na mwenye uwezo wa kupandikiza hilo ni mwalimu pamoja na uongozi. Kwa hiyo kila la heri kwao.